Asante. Kwa jina ninaitwa Mchungaji Amani Kiwale, niko Mafinga, Iringa, Tanzania. Mimi ni mbunifu, ni mbunifu kwa maana kwamba ninabuni vitu mbalimbali vinavyohusisha teknolojia. Namshukuru Mungu kwa kunipa kipaji cha tofauti ambacho kinanipa namna ya kujua vitu vingi, kuvibuni vyenye ubora na vyenye tija katika jamii. Moja ya kitu ambacho nimekibuni ni security system ya nyumba. Security system ya nyumba nimeibuni. Lengo ni kwa ajili ya kuweka ulinzi imara kwa nyumba. Nimetambua kwamba jamii yetu kuna uhalifu mwingi sana, hususan vibaka na watu ambao ni tunasema wanapenda kudokoa dokoa. Hasa nikaona kwamba ni vizuri nikatengeneza system ambayo itakuwa inamlindia mtu nyumba, aidha awe karibu awe mbali, lakini itampa ulinzi mzuri. Na system hii ni nzuri sana kwa sababu haina gharama, kwa maana kwamba unajua ni mbadala kwa mlinzi ambaye unaweza ukamlipa kwa mwezi, lakini hii ni kwamba yenyewe tu kama yenyewe inajitegemea katika ulinzi kwa sababu ya vile ambavyo nimeibuni. Nimeangalia vitu muhimu sana ambavyo vinaweza vikamsaidia mtu kumlindia nyumba yake, kwa sababu tunajua kwamba mwizi huwa anakuja na mbinu mbalimbali ambazo za kuweza kuiba. Hivyo nikajua kwamba ni lazima niibuni vitu ambavyo vitakuwa vina ulinzi tosha kumzuia mwizi asiweze kufanya uhalifu wote ndani ya nyumba yako. Na katika system yangu ya ulinzi wa nyumba ni kwamba nimeweka vitu vitatu muhimu sana. Namba moja ni kamera. Kamera nimeiunda kamera ambayo nimeibuni ni ndogo tu, ina mfumo kama vile kama simu, lakini sio simu. Yenyewe ina uwezo wa kuchukua tukio la mtu ambaye ameingia ndani ama yuko nje ya nyumba ambaye anataka kuiba kitu. Kwa hiyo kama endapo ataingia ndani ya nyumba, kamera yangu itamchukua picha. Ikimchukua picha manake ina save. Ikisave, mimi nikifika tu kwenye kamera yangu ile nachukua yale matukio ambayo yule mtu amefanya uhalifu, najua kwamba huyu mtu alipitia hapa akafanya uhalifu. Lakini pia nimetengeneza system ya pili ambayo yenyewe ni ya alarm system, ambayo hiyo ni king'ora, kwamba tunao wezi wa aina tofauti. Kuna wale wezi pia wanaotumia namna ya kuvunja nyumba, kuvunja milango, kuvunja madirisha. Sasa nikaona kwamba badala ya mtu kuita mwizi mwizi ama kufanya nini, nikaona kwamba ile alarm ambayo inapiga kelele ile inaweza ikamzuia mwizi endapo atavunja mlango na kuingia ndani, itampigia kelele. Na ninajua kwamba wezi wengi hawapendi kelele. Mtu anapotaka kuiba anatamani sana kuwe kuna utulivu, lakini yenyewe akivunja tu lazima impigie kelele, kwa hiyo itamdisturb, lazima akimbie. Na hapo tuseme tu kwamba kwenye hiyo alarm sasa ni kwamba yenyewe haitulii, inaita tu mwizi ama inapiga ile alarm mpaka we mwenyewe tu uamue kwamba kuizima. Nimefanya hivi kwa sababu nimegundua kwamba wezi wengi wana mbinu mbalimbali, ikiwemo pia kwa mfano usiku kuna wezi ambao wanatumiaga zile dawa za kulevya watu walale usingizi. Sasa kwa hii alarm ambayo inapiga kelele, mtu hata kama amelala kiasi gani, kwa ile kelele ambayo itapiga lazima ataamka. Kama hataamka yeye, majirani watasikia. Kwa hiyo nikajua kwamba hapa dawa ya kuweza kudili na wezi ambao wanatumia zile mbinu ambazo za kuwalevya watu walale usingizi, hii tayari kwao inakuwa ni tatizo. Lakini nikajua kwamba kuna watu ambao wanategea watu wakiwa wamesafiri, aidha yuko mbali, yuko kazini. Nikabuni kwamba nikaona kwamba ni vizuri nikatengeneza pia kifaa ambacho kina mawasiliano na simu, ambacho kina uwezo wa kukusaidia wewe kama mwizi ameingia ndani, simu yako inaita popote ulipo, popote ulipo Tanzania. Inapiga simu kukuonyesha kwamba kuna tukio linaendelea nyumbani kwako, kuna mtu amefungua mlango. Kama huyo mtu sio familia yako, kwa sababu unakuwa na mawasiliano na familia yako, unajua kabisa kwamba hapa kuna mtu ambaye ameingia wa tofauti na familia yangu, kwa hiyo yenyewe inakupigia simu.
Kwa hiyo kuna kama kauzito fulani hivi.
Lakini na huwa haitulii, inaendelea tu kupiga kwa maana kwamba ijue kama kweli umesikia taarifa.
Mpaka pale tu utapoiambia kwamba nimepata ujumbe, unaitumia message ama unapokea. Kwa hiyo ni hivyo tu. Wazo siku zote huwa linakuja kutokana na, unajua kuna mambo mengi. Wazo linakuja kutokana na kwamba changamoto unayoiona kwenye jamii, kwamba changamoto ya kuibiwa watu. Kila tukiamka leo huyu kaibiwa, yule kaibiwa. Kwa hiyo wazo lilianzia hapo kwamba nitengeneze kitu gani ambacho kitakuwa kinawafanyia watu ulinzi wa vitu vyao, aidha akiwa mbali, akiwa karibu. Ndio wazo likaanzia hapo. Nikasema sasa niunde vitu gani, vifaa gani? Ndio hapo nikaunda hicho kifaa. Teknolojia hii itakuwa msaada majumbani na makampuni kwa namna hii. Kwa mfano tunazungumza kwenye makampuni. Makampuni mengi, watu wengi wamewekeza rasilimali kubwa sana kwenye makampuni, mali kubwa sana kwenye makampuni. Lakini najua kwamba kwa watu ambao watakuwa na teknolojia hii ni kwamba itawasaidia sana kulinda mali zao ambazo wamewekeza kwa wingi sana. Maanake itakuwa inawalindia mali zao kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia kwa majumbani ni kwamba teknolojia hii itawasaidia sana watu kulinda pia mali zao ambazo ziko kwenye nyumba zao, aidha wakiwepo ama hawapo, itakuwa inawasaidia sana kufanya ulinzi. Teknolojia hii ni kwamba kwa sasa ndio kwanza ndo na introduce kwenye jamii, sijaitoa kwa mtu yoyote. Ni kwamba kama mtu anahitaji, ni kwamba mimi nilikuwa natamani tu mtu kuiuza. Unajua muda wa kuanza kuitengeneza, kuwatengenezea watu, kuna tamani kwamba hii teknolojia niuze, ili wazo niliuze kwa mtu ambaye atakuwa yuko tayari, kwa maana kwamba nikishamuuzia yeye sasa atajua namna ya kufanya biashara na watu wengine. Lakini utaniuliza kwa nini nimesema hivyo. Nishasema kwamba hapa katikati kwamba mimi ni mchungaji, si ndio hivyo eh? Kwa maana kwamba muda wangu mimi ni mchache sana. Umeona eh? Lakini nikipata mtu ambaye tunaweza tukashare ama akanunua idea inakuwa ni nzuri sana. Kwa habari ya mawasiliano, kama endapo unahitaji teknolojia hii, unataka wazo hili, namba yangu ya simu ni 0755 52 10 70. Nitarudia tena 0755 52 10 70. Hiyo ndio namba yangu.